Akawafungua na akawaweka huru. Ni kama vile nilisema juzi ya kwamba pepo anaweza kukufunga miaka 18 akae ndani yako mpaka angojee mtu mwenye mafuta amkemee aondoke. Nilisema hivi kwa YouTube, mama moja akaniitiza ule mstari wa Luka 13, I think na mstari wa 18 kama sikosi pale, ya kwamba yule mama ama tuangalie pale kwanza kabla niingie katika Mathayo, Marko. Wacha tuangalie katika kitabu cha Luka. Luka sura yake ni ya 18 na mstari wake ni wangapi? Mstari wake Luka 13 mstari wa 18 kama sikosi, nitaangalia. Okay, Luka 13 na mstari wake ni wa 11. Luka 13 na mstari wa 11. Nataka tuangalie hapa kanisa naye tupate kubarikiwa. Unasoma ama nisome sister? Unaweza kutusomea tu. Natazama.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Mstari wa 12.
Yesu alipomuona alimuita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
13.
Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Akamtukuza Mungu. Hebu sikiza ile kitu kilifanyika katika sinagogi siku hiyo. Mstari wa 14.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi. Basi njooni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu mwenyewe ndiye anatufundisha na kutuonesha ya kwamba unaweza kuwa na pepo ikukamate ikatalie kwa mwili wako kwa miaka 18. Mama huyu Bible inaonesha hakuwa mgonjwa. Ni kama ule mama mwingine wa kutokwa na damu, hakuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu. Ni pepo ilikalia tumbo lake la uzazi, akatokwa na damu miaka 18. Mama kuyu, miaka 12. Mama huyu anefungwa mgongo wake unepindana, that means anainama hivi miaka 18. Na ndio Yesu anasema ya kwamba natazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo ya udhaifu muda wa miaka 18. Udhaifu ule haukuwa udhaifu unayetakikana kwa huyu mama, maana ni pepo ilimukalia. Somebody say amina. Na ndio unaona kunahitajika katika kanisa, kunahitajika katika nchi, watu wako na haki ya Mungu, unawanesimamia ukweli wa Mungu na ili wasaidie wengine. Maana ni vigumu sana pepo iliyekamata mtu miaka 18, ni vigumu sana kama si haki ya Mungu iliye na yule anayekemea ile pepo, itaondoa ile pepo. Ni vigumu sana kuwa pepo wa miaka 18 anaweza kuondoka, maana ni kipepo ambaye kinejiweka na kinejiwekea misingi 18 years, kutoka mtoto wa sandadi, kutoka mtoto wa kusaliwa mpaka amalize form 4, mama huyu ako na problem ya kupitana. Lakini Yesu alipomuona katika siku ya Sabato akamwambia, mama karibia, binti karibia hapa karibu na mimi. Akakaribia, akamwambia, kutoka leo uniondolewa udhaifu wako. Biblia inasema mara yule mama akanyoka. Alikuwa anainama hivi akanyoka. Biblia ikasema akamtukuza Mungu. Hapo kwa hapo kulikuwa na wazee wa sinagogi katika ile sinagogi, ambaye wazee hawa Waliangalia Sabato sana. Waliangalia Sabato sana. Wakaona kando na kuwa huyu aneponya huyu mama, ni kazi anefanya ya kumponya. Ni jambo fani. Yaani kuombea mtu apone ni kufanya kazi. Ukifuata Sabato, Sabato ni utumwa. Sabato ni fani. Hebu angalia, huyu mama anasaidiwa na Yesu siku hiyo, lakini wale wanaona hapaswi kufanyiwa siku hiyo. Ni kwa sababu kwao hiyo ni kazi. Saboleze amina. Nikikosa kuwaombea nitakuwa basi leo ni siku ya kanisa, itakuwa ni siku gani? Siku ya mimi, siku yangu ni hii ya kufanya kazi. Nikuombee wewe uponywe. Nikuombee wewe nikanye kila kitu kinasumbua maisha. Somebody say amina. Kwa hivyo tunaangalia nini? Kuna pepo inaweza kukukamata ikatalie kwa mwili wako kwa miaka mingi, na iwe ni pepo inekukalia ikakukamata. Mama yangu kitambo alikuwa anafura miguu, by the way. Anafura miguu. Wakati mmoja nikafanikiwa nikaenda South Africa mahubiri, nikarudi. Sasa kwa sababu nilikaa huko 1 week na Mungu pia akanifanyia mambo mawili matatu. Nilikuwa hata sijafungua kanisa wakati ule. Mimi nikasema acha niende nipumzike nyumbani kidogo, nitoke hapa Nairobi. Nilikuja kama nimepita na mabagi, nikaweka alafu nikaenda Usago. Kufika nyumbani ilikuwa masaa kama ya saa 5 hivi saa 6. Nikakuta mama yangu hawezi ondoka, maana miguu imefura hivi. Nini nilifanya? Nilimwambia mama, nyosa miguu hapa. Leo nakuombea hii problem ya kufura miguu itaondoka na itawahi rudi tena. Nilikumbuka vile Mungu anefanya kule. Nikakumbuka huyu ni mama nimekuta Usago. Nikasikia na huko ndani kikitu kikiniambia, yani kama nimetumikia Mungu hiyo, hata hii anaweza kunilipa kama zawadi ananipatia mamu amkoboe. Nikaweka mikono kwa miguu ya mama yangu, nikamuombea. Nilipomuombea ilifanyika sawa sawa na wakati Yesu alitembea kwa mama yake Petro. Petro akamwambia, mama yangu mgonjwa sana kitandani, hawezi amuka. Yesu akamwambia, enda muite akuje atufanyie kitu kia kukula, maana ako sawa. Yesu alimponya in spirit haraka haraka. Mama akatokea akakuja akapikia akina Petro na Yesu. Sababu amina. Hivyo ndivyo ilivyofanyika kwangu. Mimi nimekuja na baka nilifanya masopin ya manguo, masopin ya vitu ya kukula. Mama yangu kutoka kitambo anapenda ile kamiro. Ile miro hii. Nimemununulia ile kikebe kikubwa. Na nilipomuombea immediately mama yangu aliamuka. Ilikuwa 2002. Mama yangu aliamuka akaenda huko ndani na akaanza kunipikia. Akatengeneza, ilikuwa kama niliingia kama saa 6. Tukikula pale saa 8, saa 9, anaamuka, anaenda hivi, ananiuliza nikupikie nini jioni, namwambia nitaenda kutafuta kanyama. Akateremuka na hapo chini ya samba, nikamuuliza kwani haumwi? Akaniambia hii saa pona. Sabolezea amina. Na kweli ilipona mpaka today, ijawahi fura. Ni kwa sababu ya nini? Nilikumbuka ile mafuta ninaiona kule, nikasikia ndani yangu na iwe zawadi kwa mama yangu. Nasema kwako kanisa la Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa imani tunaweza kufanya mambo yote. Kubali tu, sikiza, kubali tu Yesu aingie ndani ya huyo ugonjwa wako. Na huyo ugonjwa siite wako, kwa maana ni wa Shetani. Ukubali tu hii ugonjwa na upuuse na uone ule ugonjwa sio kitu. Uamini, uone vile Mungu leo atakushughulikia ikiwa ni healing service. Kwa maana ndio ninevaa hii manguo, ninaekaga mikono kwa watu juu yao wakati narejeshea spare part. Mtu aseme amina. Nilivaa hii maana nilijua leo kuna mtu atatoka hapa na spare part yake. Somebody say amina. Ni kwa maana nimekuwa nikiona. Juzi nikawa nikiomba na mtu akiwa akakani pale. Mama moja wa kutoka kule Nakuru Joro akanipigia akaniambia baba yake, ananiona tu kwa mitandao, baba yake yuko hospitalini na Alikuwa na problem ya mkojo kwa sababu mkojo unekataa kujizuilia. Na yeye kumbe anaangalia testimony yangu ya 16 hours nikitoa, nikisema mbinguni iko na spare part. Sasa tunaongea na yeye, tunaongea na ule mama. Kisha baadaye nikamuuliza, na unaamini tukiomba Mungu atatenda? Akaniambia, Apostle, ndio ninekupigia wewe, kwa maana ninejua tukiomba Mungu atatendea baba yangu. Somebody say amina. I am telling you. Mimi nikamwambia wacha tuombe. Na kabla tuombe tumalize tuingie kwa maombi, nikamwambia na tukizaa homba ningetaka vile vile ukiwa huko Aga Khan ile siku utaenda kama ni kesho, umwekee mikono tuamini pamoja. Tukaomba na hiyo kitu ikaendelea. Siku nyingine ya pili ndiye akanipigia akaniambia, Apostle, nimefika hapa, tuko na mabrothers na masista. Basi nikamwambia sikaneni mikono wote watatu ambaye mko pale, na wewe weka mikono kwa baba tuombe. Na waambie mzee aamini. Sawa, tukaanza kuomba. Nilikuwa hapa kanisani, nikaomba na nikamaliza. Nikamwambia Mungu anetenda. Lakini kuna kitu niliwaambia, maana nilisikia kinefanyika. Nilimwambia hivi, ninesikia kuna kitu kinetoka kwangu na kikaingia baba yako, kitu kama uponyaji wa Kristo na huruma zake juu ya maisha yake. Wakasema amen, amen, amen. Na wakaanza kuomba hapo, ni watu waniokoka. Na hata wanasikia wakasimu wanaanza kuomba na lugha. Rika satarabosha nikiwa pale. Wakaendelea wakamaliza kuomba. Walipomaliza ndio nikamwambia sasa wacha tungoje tuone vile Mungu anatenda. Ni kama wiki karibu moja tu inaisha, I think nyuma. After siku tatu alikuja akaniambia, Apostle, ile problem ya baba yangu ilikuwa ya mkojo, daktari alimwambia inaanza kusimasima. Hey my God. Nikawaambia, nikamuuliza, haitoki, akaniambia haitoki vile ilikuwa inatoka. Sasa wanemuweka kwa ile, sasa wanemtoa ile kitanda walikuwa wanemuweka kihatari. Sasa wanemsongeza ingine ili after siku mbili afanye operation aunganishwe njia yake ya mkojo sasa. Hawajaniambia vile iliendelea. Lakini hebu sikiza, ni problem ambaye haifai kuwa. Unaniamini ama unaniangalia na macho? Nataka uwe na imani ya kwamba Mungu huyu tunayesema habari zake ako na uwezo kwa jina la Yesu. Sasa tuangalie katika kitabu cha Marko. Somebody say amina. Unajua hii mambo Yesu aliongea akieleza wanafunzi, tunasindagwa sisi, tunaweza aje kuitoa kwetu ikuje ifanyike kwetu? Inawezekana kama utakuwa na imani kutoka kwa Bwana. Katika kitabu cha Marko sura yake ni ya 11 na mstari wake ni wa 22. Marko 11 mstari ni wa 22. Nataka tuangalie kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Marko 11:22. Kama sister anepata anaweza kuendelea kabla nifike pale katika jina la Yesu Kristo. Anjia mstari wa ngapi? Anjia tu kwa sababu ya time, wacha tuambie Yesu akijibu wanafunzi wake Yesu. Maana kuna swali walimuuliza. Walimuuliza ilifanyikaje ule mti ulipounenea jana unekauka. Sasa Yesu akitaka kufundisha ni kwa nini unekauka, ndio anawajibu akitaka kuwaambia sababu ya ule mti kukauka na ile mambo alikuwa anafundisha wanafunzi siku hiyo. Mstari wa 22.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo amsemayo yametukia, yatakuwa yake.
Yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, koma, na kitamka hayo aamini. Kwa hivyo si kusema tu, unatamka toka jitupe baharini na uamini. Yesu akasema na uamini yote usemayo yanetukia, Yatakuwa ni yako. Hayo uneamuru yatakuwa ni yako. Somebody say amina. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni kama mama moja alikuwa wa deliverance miaka mingi iliyopita. Kijana akawa ni pale standard 7, standard 6. Akawa msumbua sana mtoto. Lakini yule mama siku moja akiwa anatoka katika ushirika, akakuja akaongea na mtoto, akaongea na kijana, akamtuma mahali alimtuma. Lakini akaenda kijana akagawia zaidi, maana alienda mchezo na vijana wenzake. Yule mama alikuwa anatoa ushuhuda. Siku hiyo Roho wa Mungu akamjaa juu yake. Mtoto alipofika, badala ya kusukua makofi na mateke na miti na nini kuchapa, alimwambia mtoto, kuja hapa, piga magoti hapa. Na akaamini kutoka leo hii pepo ni completely. Akamuombea. Alipomuombea akasema amen, ingia kwa nyumba. Kaingia kwa nyumba, mtoto akafanya. Huyo mama alikuwa anasema mtoto sasa akiwa amemaliza form 4. Kutoka hiyo siku alimuombea akiwa standard 6. Mtoto aligeuka akawa mtoto, sio vile alikuwa mtoto mtukutu. Ni mtukutuku ama ni mtukutuku? Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nini? Alipoona vile mtoto anekuwa akimteza, alisukua imani, akaamini leo nitaombea mtoto huyu na kile nitaomba kitatendwa completely. Na hivyo ndivyo ilivyotendwa. Kwa hivyo Yesu akawaambia, na kile unachokisema uamini moyoni kinetendeka, kitakuwa ni yako. Ile imani utatumia ukemee hiyo pepo nayo, lazima hiyo pepo itaondoka. Kwa hivyo kuna mambo mengine hayahitaji mambo mengi, ni kuamini tu. Somebody say amina. Ni kuamini tu. Na ukishaamini, uambie setani kutoka today out. Unamtafsiria out ni nje. Unamtafsiria out ni nje. Kwa hivyo ukisikia nikisema ni out, elewa ni kwa sababu ya nini? Unemtamkia kwa kuamini. Kwa maana Yesu aliwaambia hivi. Sikiza hii kamstari ka 22, vile Yesu aliwaambia. Yesu akajibu akawaambia, muaminini Mungu, koma. That means na kukemea na ninaamini Mungu. Somebody say amina. Mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukajitupe baharini, wala asione. Kwa hivyo hakuna kudhangania hata kidogo. Asione saka moyoni mwake, ila aamini tu ya kwamba hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa ni yake. Yaani ni kuamini na kuamini na kuamini, inetendeka. Somebody say amina. Ati hebu nikupatie mfano ule Mungu anamaanisha hapa. Mtoto wako huyu Grace, na hata fanyika hivyo, ni napeana mfano na yeye ama mtoto yote, kwa maana setani naye ni muongo sana. Mtoto wako anepatwa na kikitu ambacho tuseme ile kijoto kinapataka watoto usiku, si ndio? Kuhangaika, kukosa amani, mambo kama hiyo. Lakini ukiwa mama yako, kwa maana ulikuwa unelala, uneamusha na mtoto, hey, mtoto anekuwa akihangaika hapa, kugusagusa, ukasikia ai, mtoto wangu ni joto iko juu, mpaka mtoto anekodoa nini macho. Lakini uamini, nikikuombea mtoto utalala na mimi sitataabika tena. In Jesus name. Uwekelee mikono, uamini, na kumbuka mtoto joto iko juu, na ulale. Amini imani kama hiyo.
Mama gani anaweza kuwa na imani kama hiyo? Ati vile nimeamini nikaombea hii mtoto inetukia. Kwa hivyo naweza kulala kwa amani, mtoto ako sawa. Nani huyo? Ni wachache sana. Hata mimi niko hapa. Wakati Esther wangu akiwa na 1 week alikunywa dawa ya panya, nikamuombea akatabika na akakunia. Sikulala. Hata mimi mwenye nawahubiria imani hapa sikulala. Kwa sababu hakuna mtu mwenye ambaye anaweza kuwa na imani hiyo akikumbuka ni mtoto yake. Sababu amina. Na nilikaombea hako kakalia, kakakunya na kakatabika, kakaitiza chai nikakapea na kakalala, lakini mimi sikulala. Kweli Mungu tuongezee imani yake. Mimi sikulala. Maana nilikuwa nafikiria na nikilala kafunge macho kaende. Niliweka kama nawekelea roho ya mkono kwa roho. Nisikie inagamba du du. Sasa ndio niliweza kulala. Niliweza kukaa hapo. Du. Kwa hivyo inaendelea tu. Kwa hivyo siku mpaka asubuhi. Kama saa 12 wakati katoto kaliamuka, kaliambia mam, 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 chai. Nikaona mtoto anapewa chai na anakunywa vizuri na analala kwa usingizi. Ndio nikarudi sasa na mimi nikalala. Sasa hiyo ndio imani na kuvudiza. Ati uneamini lile unaliamini linatukia. Kwa hivyo vile limeomba inevika hapo, Mungu na atende. Oh my God. Na waombea Mungu muwe na imani kama hiyo in Jesus name. Mkiwa na apostle nena neno. Akienda wewe unapatwa na unasikia lazima uende ukunywe dawa kabla uende kwa daktari. Apostle, sema neno tu ninapoenda kwa sababu ya nini? Unaamini yule akisema yule, hata kama daktari atasema nini sitaogopa. Lakini kitu ambaye mnafanyaga kibaya sana ni mwingie kwa daktari, daktari kwanza akustue akuambie unajua siku 8 ukiwa hai. Sasa ni unakimbia mbio. Acha nitafute na Mungu pia nisikie. Unakuja mbio. Sasa unalia mpaka na kungojea umalize kulia ili tuongee. Ni kwa sababu ile unaambiwa. Lakini ungesema kabla. Oh my God. Somebody say amina. Mama yangu alipatwa na pressure ikaenda juu mara moja wa na mama yangu ikawa mpaka alipopigwa simu nilizikiwa na gamba na nilipigiwa simu kama saa 3. Nikashindwa why? Devil is a liar. Nikaambia kijana kama my brother, hebu weka mikono tuombee mama. Wakati anamkimbiza hospitali. Anekaa karibu na MCA. Kwa hivyo gari ya MCA inawapeleka, kanampeleka hospitali mara wakati mwingine. Nikaweka mikono, nikaambia mama yangu awekewe mikono. Nikatangaza, nikaambia wewe pressure wewe, na kuamuru uondoke kwa huyo mama in Jesus name. Na niko na imani akifika hospitalini atalala, atarudi kwenda nyumbani in Jesus name. Amen. Tukaamini na kijana yetu yule mdogo kama my brother, akampeleka hospitali, ikakaa bai kama saa moja hivi, nikakanipigia simu. Alo, alo bro, tunatoka hospitali saa hii ndio tunaenda nyumbani. Inakuwa namna gani? Mama alipoenda tu hivi alipewa dawa, akakaa hapo, pressure inarudi chini yote, ako sawa. Ndio Yesu makofi. Unafikiria hiyo kitu ni rahisi? Somebody say amina. He, ndio nikamwambia amen. Nikamwambia nipatie tuongee. Tukaongea, tukaongea, nikamwambia uko sawa? Eh. Niliamini wakati uliomba tu lazima Mungu angetenda. Ndivyo mamu aliniambia. Hata saa hii huwa ananiamini nikiomba tu Mungu anatenda. Wewe kaa hapo uniamini. Amini Mungu ambaye yuko ndani. Wachana na hii kibodi, hii ni kimutu kawaida, lakini yule Mungu ako hapo, ako na uwezo wa kutenda. Saboda. Siku ingine pale kwetu nikitoka hivi na gari za 11 hivi, nikitoka hapa kanisani kwa maombi, nikaona mama anebeba hii ile mti na anefungwa mguu pale, anatembea hivi. Nikasikia ndani yangu, acha niombee huyu mama. Nikasikia, na kwa nini nasikia? Nikafikiria nimetoka kama kesi yote Wiki yote mzima, mwaka wote mzima, sijasikia kuombea mtu mwenye ako na shida. Ni kwa nini nasikia niombee huyu? Nikasikia ndani yangu acha nimuombee. Nikasimamisha gari hapo mbele, nikaenda hapo. Anapita tu kwa ile kanjia kanatengenezwa kidogo. Nikamuita mama, Bwana asifiwe. Akasema amen. Wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni ya pastor. Nimetoka kanisani, lakini wakati nikuona ukitembea nikasema tusikanie kwa maombi. Akaniambia amen. Na kwangu ni hapa. Oh, nikamwambia hiyo ni mzuri mama. Acha tutaombea tu hapa. Akaruka hivi kwa kiali kidogo, akakuja akakaa kwa hii kiti ya pande nyingine, akakaa hapo. Nikashika mkono. Hata sikuomba na nguvu maana ni kwa njia. Nikaomba tu small. Nikamwambia Bwana, kwa jina la Yesu ninakataa magonjwa yote, inakamata huyu mama in Jesus name. Sasa ndio nikataka kujua ilitendeka nini. Akaniambia alikuwa anateremka kwake kwa stairs, mguu unaona kama hapa ikapinduka hivi. Unaona hivi? Kupinduka hivi, sasa inekuwa na kidoda ambaye kinevika hapa. Sasa ndiye anefungwa na bandage hapa kote. Sasa nikamuuliza ulikuwa unatoka wapi? Akaniambia nimewekewa hapa. Nimewekewa hapa. Nikasema ninunue kitu hapa na nifanyise mguu mazoezi kidogo, maana daktari aliniambia nifanyise miguu kidogo mazoezi. Nikamwambia sawa sawa. Hebu sikiza. Bwana asifiwe. Baada ya wiki kama mbili nimekutana na yeye, lakini atembei na ule mti. Kwa maana alikuwa anauangi hapa. Natembea pole pole hivi. Atembei na mti, lakini mguu unatembea mwenyewe. Tena nikasimamiza gari. Nikamuuliza mama, kumbe unaanza kusikia mzuri? Akaniambia, mtu wa Mungu, tangu ile siku tulipoomba nilianza kusikia mguu wangu ninajikuna kule ndani. Na kutoka hapo mpaka nikaenda nikafunguliwa hiyo mabandage, nikafungwa ingine, nikawekewa dawa. Sasa mimi nimekuwa sasa nikisikia mpaka natembea peke yangu, sina shida yote. Nikamwambia ni ule Mungu tuliomba ile siku. Somebody say amina. Mambo mengine ni kuamini, Church of God. Etekia. Sisi tunakushikia imani, na wewe je? Unajikamatia imani? Maana unafaa ujisukulie imani kiasi ya kwamba hata kama utaambiwa utakufa, unakataa, haukufi. Haleluya. Ama hujui kuna maroho inakujaga inakwambia usiku unakufa. Kama hujawahi kutwa na pepo kama hiyo, wengine wanawahi kutwa wakaniambia. Mtu analala alafu anasikia anaambiwa na roho fulani, unajua wewe siku zako za kuishi hapa duniani sio nyingi, utakufa. Ili karibuni utakufa. Wewe unafikiria utaamuka na amani? Utaamuka ukiangalia, hata ukifikiria sana utaona utakufa. Huyo pepo ndiye tunavaa tuambie kwa jina la Yesu, hakuna kitu ya kifo hapa. Siku ya kifo Mungu ndiye anaijua. Setani nani anikupatia ruhusa wa kujua siku ya mtu kufa? Wewe ni setani, unavaa uondoke in Jesus name. Ukiambiwa na watu na huko, waambiwe unakufa, kataa. By the way, ukiletewa ripoti na mtu akwambie by the way, nirakuonire uri kaburi, wewe unakubaliana na hiyo ripoti? Ati ulionekana ukiwa kaburi na unaanza ati kuogopa sana. Mwambie hiyo ni pepo na unavaa. Kuna brother niliambia hivyo siku moja. Zinawapeaga story. Ndugu Mukulini alinikuta pale Nakuru, alikuwa rafiki yangu. Amba tulikuwa tunaomba na yeye, hata tunalima saida sana. Lakini siku moja anaingiwa na setani, ananikuta hapo Nakuru tukiwa vijana vijana. Anakuja ananiambia, unajua nimeambiwa na Mungu utubu, maana kama hivi one week utaondoka. Kamuuliza kwenda wapi? Injili. Akaniambia wapi? Kwenda. Na ananiambia vizuri tu kwenda. Na sina mtu ananiambia namna gani? Ati wewe ndugu, angalia ati kwenda wapi? Nikaelewa ho mbinguni. Tamwirire wewe na ngoma. Bwana asifiwe. Nilimwambia wewe uko na setani, hiyo ni pepo anaongea. Mimi hakuna mahali naenda. Kwaja nilistuka. Najua kitambo 1990 something nilistuka. Lakini nikakumbuka pastor siku hiyo Sunday alituombea na akatupaka mafuta ya kufanikiwa maishani. Hebu imagine, ni vizuri kukumbuka vitu vingine. Alituwekea mafuta na alipofika kwangu akasema, ndugu, Mungu akupeleke mbali na apanue mipaka yako in Jesus name. Amen. Alafu Kitu kama Tuesday, mwingine anakuja ananiambia nijitakaze, naondoka. Nilimwambia huyo ni pepo anaongea na uko na setani wewe na ngoma wewe. Bwana asifiwe. Na kumbe huyo ndugu alikuwa, sijui ama ni mimi nilifanya apate na wenda wazimu ama alikuwa na wenda wazimu ikikumkaribia. Maana alipoondoka tukakaa karibu miezi kama miwili mitatu. Nilikutana na ndugu akiwa na makaratasi anaweka hivi, naona ni yeye. Nikasema, kweli mtu ni kama kweli alikuwa na shida wakati alikuwa ananiambia na akufa. Sasa mtu analeta usetani wake kwako na unakubaliana na yeye. Ati kwa sababu ni muamini sana, hata kama ni mtumishi mlevi. Kataa. Mama katoto aliambiwa hutawahi pata mtoto. Lakini alipokuja kwangu akakuta hai kainenge gya kaana. Unajua kile kilifanya yule dada akuje? Unafikiria nini kilifanya akuje? Aliona wengine wanapata watoto na yeye akakuja hata mimi, na alikuwa mnono siku hiyo, na hata sasa anone in Jesus name. Ama hutaki kunona? Niliona mama kama ni mnono sana wakati huo, sijui siku hizi amekonda kidogo. 2022, 2020, eh? Ilikuwa 2022 hapo. Hebu sikiza. Aliona wengine wanapata, hata wale wanaambiwa wapati na daktari wanapata, ndiye akakuja. Naye pia akanikuta mimi, na mimi niko tayari na wangojea wakuje niwasaidie. Uga amen. Somebody say amina. Hata kuna mwingine aliambiwa ako na miezi mingapi? Mitatu akuve, maana ako na kansa inayoitwa leukemia. Kwa hivyo ni Adamu. Akaambiwa wakati akawa anamaliza mwezi moja, anibakiza miezi mingapi? Miwili. Mama analia akinieleza mpaka na shida la kufanya. Mimi nikamwambia mama, hebu niangalie kwa macho. Tukaangaliana. Wakati hiyo machozi imejaa kila mahali. Nikamwambia unajua mama, utakaa miaka yako yote ya kukaa hapa duniani na hutakufa. Huyo ni setani aliingia, daktari akatangaza unakufa, hautaenda mahali. Tulipoamini na mama na tukasema amen. Mimi nilirudi kuona mama after miezi mitatu akikuja spare part kule. Nikamuuliza uko sawa? Ah, mimi hiyo siku ilipita na niko sawa. Nikamuuliza, akaniambia niende cheki. Nikamwambia kufanya nini? We, ni kwa nini unataka kwenda kujua kama setani yako? Si aliendaga? Mtu aseme amina. Benjamin. Sasa kama Mungu walisema miezi miwili, mimi nimefikiza miezi miwili hiyo imepita yote. Sasa mimi niko na mwezi wa 4 wa 5 ndio unaenda. Unaenda kupimwa nini? Niliambia mtu mmoja wakienda kufanya harusi, yeye aliacha kama ako na ukimwi, akaenda akaombewa na akaokoka akaingia kanisa. Sasa akifanya harusi anataabika, ni kule kijijini. Anataabika, nitafanya namna gani? Maana mimi nilijipata nikiwa na ile ugonjwa. Lakini ule ugonjwa ambaye alikuwa anasema ako nayo, hata hajawahi kunywa dawa, maana alikataa dawa. Hebu sikiza. Kwenda okay. Sasa akawa ako na wasiwasi, anapata mwanadada hapa, anataka kufanya harusi na anakumbukaga vile yeye hako. Sasa hata aongei kwa pasta yake, anakuja kwangu mimi. Kanisa wakati ilikuwa ndogo sana. Ananiuliza, Apostle, sasa nifanye namna gani? Na kuuliza, nikamwambia usijali na hiyo maneno, wewe wacha kuwa na mambo mingi. Fanya hivi kabla ifike wakati wa kwenda kupimwa na ule mdanda, mpimwe HIV. Fanya hivi, wewe enda kwanza peke yako na usiwe na uoga wa aina yote, maana wewe si mgonjwa. Anasema amen, amen. Aki nikiamuka nijue tu siku moja hiyo kitu nikamwambia hauna. Kwani iko nini? Dole. Bwana asifiwe. Na alipimwa mara ngapi? Akaonekana ako nayo akiwa kijana, ndiye akaamua kuokoa. Hebu sikiza. Yule ndugu alipoenda kupima alikuta hana. Sasa problem ya doubt ndio hii. Na tafadhali usiwe mtu wa madauti. Na nilikwambia siku ingine, ukipimwa kama ulikuwa na kifua kikuu na uliambiwa wiki iliyopita, uende upimwe ya pili, uambiwe hauna kifua kikuu, wacha kwenda Nairobi Hospital kutafuta tena ate upimwe mzuri. Wewe kwa nini unataka uwe uko nayo? Ati mpaka kuna mahali na hapa pa kushikiwa kanza. We unaenda kushikiwa nini?
Na unakuta mnakimbia hapo mnapanga laini wote. Mimi niko kwa shake up. Unapita tu, mimi niko kwa shake up. Mapepo yanawaangalia wanawacheka. Hawa watu hawa. Mimi siwezi fanya. Unaliona hata wakati wa corona hatukuiamini. Ule mtu ambaye hakuiamini sana hakuenda. Lakini wale waliamini sana walienda. Maana ni pepo. Ama si kweli? Ni pepo hii kitu. Ati mpaka ati ukisalimia mtu unapatwa na corona. Mimi nilikuwa nasalimia watu na siogi. Naoga nini? Uga amen. Mnasema apostle anayepotea. Si kupotea. Yule ndugu safari ya pili akaniuliza, apostle, ngoja kidogo mtu wa Mungu. Na nikienda na huyu dada nionekane nikiwa nayo. Sasa tulikosana. Nilikosana yule ndugu. Nikamwambia sijui ndugu uko na nini. Sijui faida yako ya kuwa na hiyo kitu iko wapi. Ndiye akaniambia by the way, by the way, by the way. Akaenda akapimwa akakutwa hana. Sasa nikamuuliza ulikuwa unaogopa nini? Hata sisi tulipimwa. Unajua hii mambo ya harusi harusi hii lazima mupimwe. Na mupelekee wahubiri kama mlipimwa, maana mnaweza kuwa nyinyi ni waongo wawili. Sababu lezea amina. Tulipimwa. Mpaka siku mimi naogopa, kwani iko nini? Namuuliza wewe unaogopa? Ah, nini? Na kama ulipatana mtu na damu halafu ukapatwa, hai itoke wapi? Nikaona dada ako sawa. Sasa tukajijaza. Bwana asifiwe. Kuna kuogopa. Kwa maana hebu nikwambie, amini Mungu, amini pamoja na nguvu zake. Hey, Shaboda. Amini ya kwamba ugonjwa huu naweza ambiwa niko nayo, lakini kwa sababu ya vile nimemwamini Mungu, never. Somebody say amina. Nilikuwa na ndugu mwingine, nikawa na ile inaitwa H. pylori. Ikanisumbua sana, nikaenda kupimwa kipimo. Sasa wakaona kule chini tumbo yangu kubwa iko na nini na kidoda. Nilisikia wakiwa wananiweka kitu kakiendelea hivi, wakisema ya kwamba tunataka tuangalie tuone kama ni kansa. Hata kama niko pale na siwezi nikaruhusiwa kuongea, kichwa inaweza kutingika. Unacheka sasa. Bwana asifiwe. Unajua unaweka kitu hapa na kanete. Kwa hivyo huwezi ukaongea, si ndio? Maana nasikia hakuna mambo kama hiyo. Kwa nini daktari si apime kwanza? Ama si kweli? Akapeleka hapo na akakunya ka kitu. Wakatoa, wakaenda, wakaniambia hii utalipia kwa sababu tunataka kupeleka kipimo kia kansa ili tuone kama ni kansa ama. Nikamwambia ondoa kansa. Kaniuliza kwani wewe ni pastor? Nikamwambia ndio, ondoa hiyo kwanza maana haiwezi ikawa. Kwani unatinga tingika hakuna kitu kama hiyo. Tulikuwa na pastor rafiki yangu. Sawa, na nikalipa. Tukienda hivyo alikuwa ananiuliza, "Hey, Tirili wewe Apostle Muriithi, hata uogopi?" Ilikuwa 20, nadhani ilikuwa 2019. Hata uogopi? Nikamuuliza nini? Kwani hapo kuna kitu ya kuogopa? Kwa maana namuamini nani? Bwana asifiwe.
Katika safari ya masaa 16 mbinguni, sasa Apostle Muriithi ameweza kukutolea kitabu ambacho kina taarifa zaidi kuhusu kile Mungu aliweza kumwonyesha alipokuwa safari ya mbinguni. Kitabu hiki kinaitwa 16 Hours Heavenly Journey. Mungu akubariki unapojinyakulia nakala yako. Kitakuwa tayari kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021. Jinyakulie nakala yako ya kitabu cha 16 Hours Heavenly Journey ambacho kinaelezea zaidi kuhusu alichokiona Apostle Muriithi katika safari yake ya mbinguni masaa 16. Usikose.